Leo nilikuwa nataka niongee tu siasa moja peke yake because naona watu wameongea hapa sana. Mpaka siku hizi watu wanasahau kupiga siasa. Siasa ambayo nataka na watu waongee Jacaranda ni siasa ambayo iko kwa roho ya binadamu hao wa chini. Na mimi nataka niwaambie hapa, kukuja kuanza kupiga kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi, rekebisha yeye, si ati kumtusi. Unanielewa? Jana niliona debate ya Babu Owino na Ndindi Nyoro. Wale viongozi ambao walikaa pale, wale ni future leaders ambao tutakuja kukua nao mbele hapa kama 2032. Hao ni wale viongozi ambao tunawajua. Because hao ni bado ni vijana na lazima tuwasupport kitu ambao wanafanya nini?
Fresh brain.
Wanafanya.
Fresh brain.
Mimi hutanisikia mimi engineer kama kiongozi ambaye ni kijana ambaye ni mdogo wanafanya kazi yake na anaendelea mzuri, ati nitakuja kumpiga hapa.
Umatini.
Mimi sinanga adui na mtu. So mimi nataka niongee hii mambo ya tulikuwa na rally pale Kibera, mliona Kamkunji. Mimi nataka niambie wale wa ODM ambao tuko nao, kama mimi mtu wa ODM. Mimi ni life member wa ODM because mimi nilisimama na hiyo chama. Najua uchungu wa kusimama, najua uchungu ya kutumia pesa kukampeni, najua uchungu ya chama ikifanya nini?
Ya kulinda wananchi kama baba.
Ikididimia. Wacha niwaambie hapa. Watu wa ODM, mimi nawaomba, party leader ambao ni wetu, ambao sahi ambao tuliwachiwa na Raila Amolo Odinga na alipewa cheti ya ODM ni Dr. Oburu Odinga. Na tunamheshimu sana. Lakini nataka niambie wale wakina Gladys Wanga, mupatie Oburu time yake afanye kazi yake. Muache kuweka Oburu na mbio sana.
Gladys wacha kongokongoko. Gladys wacha kongokongoko.
Tulia kidogo.
Wacha kuriknirikni.
Nataka niambie wale viongozi ambao wanaweka mzee ambao ni tunaheshimu sana Oburu Odinga. Oburu Odinga na time, wache Oburu Odinga adeliver kwa Wakenya ambao watu wa ODM ambao walimweka hapo. Mwache kuweka Oburu na mbio saa yote ni rally rally. Rally bado tuko nabaki na 1 year 7 month ama 8 month. Tuache hiyo puzi yenyu. Tunataka because Gladys Wanga amechaguliwa na watu wa Homa Bay. Ufanyie wananchi wako maendeleo. Wewe bado sasa una mangamanga Nairobi. Ukiangalia Simba Arati ulichaguliwa na watu wa Kisii, bado una mangamanga Nairobi.
Unaenda Mombasa, unaenda Dubai,
Mimi nataka niambie wale viongozi ambao walichaguliwa na ODM, tuache mambo ya rally saa hii. Oburu Odinga ndio party leader ambaye wako. Mtu ambaye hatutaki kwa ODM ni mmoja tu. Anaitwa senator wa Nairobi, Sifuna.
Sifuna.
Huyo ndio sumu ambayo iko kwa ODM.
Passaris pia aseme mambo yake. Passaris pia.
Na Passaris, umeja Passaris already anatoka.
Passaris pia. Passaris anakuanga kweli.
So mimi nataka niwaambie hapa, mtu ambaye hatutaki kwa ODM ni moja, ambaye anaitwa nani? Hata si moja, sasa ni watatu. Hatutaki Sifuna, hatutaki ule deputy party leader Osotsi, na tena mama ingine ameongeza hapa women rep Nairobi, Passaris.
Passaris, Esther.
Passaris siku hizi yeye kazi yake ameamua tu kuonyesha uchi yake.
Ha?
Uchi tu, sasa ndio tunaonyesha sisi kwa media.
Ati anasema hataki kiti, chiketi.
Passaris, sisi tuko na mabibi.
Hatukutaki wamama, hautaki.
Sisi hatutaki wewe. Wewe fanyia wananchi wa Nairobi kazi. Wacha mambo ya kuonyesha uchi yako. Hatuna haja na hizo vitu.
Hatutaki kaswende.
Tuko na watoto ambao wako kwa simu wadogo.
Wewe enda kama women rep.
Wewe ndio leader, ndio utakalo onyeshe watu wa heshima, wewe ndio unaonyesha vitu madharau.
Enda huko.
Unaona?
Siende tombe huko.
So mimi nataka niambie wale wa ODM na wale wafuasi wa ODM, vijana nyinyi kama nyinyi hapa. Nataka niwaambie ya mwisho hapa. Msidanganywe na mtu yote hapa ati mtakuja kupiga ODM alafu tutoe kwa serikali. Hiyo ndio mara ambayo tuko kama glue, tumeshikwa na glue. Hatutoki. Because hapo ndio sahi maisha yetu tunapumua, my friend.
Na tuko hapo.
Sahi tuko sahi ODM iko kwa ICU.
ODM ndio kusema chama ya baba
Ukutoa ODM kwa ICU, my friend, tumekuwa tumekufa, tumezikwa. Sasa kama mnataka kutoa ODM kwa serikali, mtaenda wapi? Mtaanza kumangamanga hapa na mguu kama hamna chama.
na Museveni, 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 Museveni.
Ah, Museveni siwezi ongea mambo ya Museveni. So watu wa ODM, sisi tuko kwa serikali kustay, si kutetemeka hata kidogo. So msikuje kutiza sisi ati mambo ya serikali hapa. Sisi tunajua serikali kuliko nyinyi, so mwache upuzi yenu mpaka dakika ya mwisho Ruto aende second term, ndio wananchi wapate kile ambacho wanataka nini?
Ni serikali na imepita siri ndani yake.
Wanataka. Thank you very much.
Ni serikali na imepita.
Youth.